Achinga.
Mwana Has_Billion, mwanamuziki Ibraah ametengeneza rekodi ya kuwa sehemu ya wanamuziki wenye mafanikio kwenye upande wa Boomplay kwa mwaka 2022 kupitia wimbo ambao unaenda kwa jina la Rara, moja kati ya nyimbo ambazo zimeachiwa recent mwanzoni kabisa mwa mwaka 2022, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo Ibraah amefanikiwa kuweza kufanikisha na zikafanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa pia ya streams kwenye mtandao wa Boomplay. Ni wangapi ambao wamestream, lakini pia mafanikio mengine ni yapi? Kaa pamoja na mimi kuweza kujuza hii story kwa undani zaidi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HB TV, karibu. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion kutoka kwenye mtandao wa Boomplay TZ, Boomplay Tanzania, wameachia listi ya baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa upande wa Ibraah, na unaambiwa kwa mwaka 2022 Rara ikiwa imeachiwa kama official music video na kufanikiwa kuwa na watazamaji wengi kidogo. Kwa wafuatiliaji wa mitandaoni, especially mtandao wa YouTube, ukienda ukasearch Rara by Ibraah utaona kwamba wimbo huu umefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya 1,500,000. So ni moja kati ya nyimbo ambazo Ibraah amefanikiwa kuweza kuzitengeneza na zikawa na mapokezi pia makubwa sana. Sasa unaambiwa sio tu kwamba rekodi zimetengenezwa kwenye mtandao wa YouTube peke yake na ikawa imekamilika. Hapana, rekodi zimeenda mpaka kwenye mtandao wa Boomplay, ambapo unaambiwa Ibraah amefanikiwa kuweza kufanikisha kuwa na idadi ya watazamaji ama idadi ya streams zipatazo 500,000. Moja kati ya mafanikio ambayo kwa mwaka 2022 ana uwezo wa kusimama na kujivunia kwamba nilifanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya streams kuwahi kutokea. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba naendelea kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, kani lazima pia kuweza kuisogeza hii karibu na wewe uweze kutambua nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Ibraah. Yapi ni maoni yako mwana Has_Billion? Wacha nikuache na hii exclusive.
Kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu tunavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi kuona yale meno ya tembo yalivyokuwa ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo wale, na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi, Nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle. Kuna melody zimetumika. Melody zimetumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic. Watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika. Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya. Sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Si yani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha nenda kawafutulisha na uhitaji, usiende kufutulisha kwenye watu ambao hawana uhitaji. Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Lakini kwa wasanii wa
Mama kajitoa kwa ajili yao, mama kaanza kuwatangaza wasanii wa filamu Tanzania, na kikubwa zaidi toka Royal Tour imeanza, nyie wote ni mashahidi, toka Royal Tour imeanza wasanii wa filamu wameanza kuongeleka midomoni mwa Watanzania. Kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunaongeleka kwenye tamthilia Jua Kali na Uba, lakini sio filamu kama Watanzania walizozizoea. Kwa hiyo sasa hivi mama, na kuanzia leo umeona mama alivyopiga mwingi, na sisi ndo toka industry ya sanaa imeanza, sisi ndo wasanii wa kwanza Tanzania tumeandika history kwa kumpa mama tuzo. Toka history imeanza. Hii inaonyesha ni jinsi gani. Nataka niwatolee mfano kidogo. Miaka ya nyuma rais alikuwa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alikuwa anapenda taarabu. Taarabu iliinuka miaka hiyo ya nyuma. Taarabu iliinuka sana kwa kuwa Mzee Mwinyi alikuwa anapenda nini? Taarabu. Akaja Mzee Mkapa akapenda kuinua maisha, viwanda nini, watu wakaenda kwenye viwanda.
Usisahau kusubscribe, kulike na